Watu waangaliagi kuhusu, watu waangaliagi ati sijui kunaweza enda kuibako, watu waangaliagi ati yenyewe unaweza enda kwa Jones upate au kuona ma CCTV. Labda Jones uko gadi na kabata na hapa chini ufinya tu hivi badi sio. Unaona hawezi jua, unaona wewe unaona ni kuenda hita kurudi tu.
Na kurudi. Welcome back from that short break and kama kawa home of superstars, the Kenyan Drive Show, na leo niko na nitakuita nani?
The Ghetto Tycoon, The Ghetto Tycoon.
Ghetto Tycoon.
Ama Shyboy.
Are you shy?
Ndio nimeanza na Ghetto Tycoon juu Shyboy.
Mm.
Shyboy imebaki tu kwa manyonyo tu. Madem tu ndo Shyboy huwa bamba.
Mm. Uh-huh.
Huwezi pata boy akiniita Shyboy. Boy anasikiaga awkward. Boy utasikia ameniambia, "Rada Tycoon."
Uh-huh. So Tycoon inamaanisha wewe ni tycoon real life ama ni tycoon jina?
Ani jina from the ghetto. Ni ile design ya kila msee ana dreams, unajua.
Uh-huh.
So ndio ufike kwa dream yako lazima ukuwe na goal. So unaona hadi shule tu, ni ulikuwa na private timetable yenye tulikuwa tunafuata.
Mhm.
Ulikuwa unasema yenyewe mwezi hii term ikiisha nataka maths nipate 90. Hata kama utapata hiyo 90 ndio umeweka target. So unapata tycoon ni target.
Mhm.
But mimi si tycoon lakini hiyo ndio target.
Mhm. Wa represent mtaa gani?
Mimi natoka Dandora, yani nimezaliwa Dandora, niko tu Dandora.
Mhm. Mhm. Mbona uko na huge following kwanza kwa mtandao? Tuanzie hapo kwanza. Mimi nataka kujua hiyo kwanza.
Mimi mwenyewe hadi nishindwa mbona. Mimi mwenyewe nishindwa mbona tu. Lakini saa zingine nijiambia labda tu nile tu kuwa tu real juu mi naishigi tu maisha tu yangu design ya mi ni mimi.
Mhm. Mhm.
So saa zingine naangalia following yangu unasema hawa si hawajani follow juu maybe tuseme wako na ile akili ya huyu boy ni mzuri. Juu hadi nikikaa ukiniangalia tu kabla tubonge utaona ai boy kasimu vizuri.
Mhm.
Kabla tuongee utaona hivyo kasimu unaona.
Mhm.
Lakini sio unapata tuki interact utaona kijana kumbe ana mambo mingi, ni mimi nilikuwa nafikiria hivyo. So unapata at the end of the day unapata hiyo following yote maybe ni wase walikuwa hivyo.
Mhm.
Ni wase wanaona kitu at first waliona huyu kijana huyu ni nani huyu anachachisha hii design.
Mhm.
Kidogo kukaa rada yangu anaona kumbe kijana pia na ubaya pia.
Mhm.
So maybe ni hiyo labda kukua tu real maybe mimi sina sijui labda tu kukua tu real.
Mhm. Tuanzie hapa. Mhm. Mbona hii yote?
Nina matatu kama nganya imetoka kupimp brown skin nishajibleach mwili na ink manjege wanadai Shyboy unakaa suspect na madoko wanadai mimi nakaa too neat.
Mm. Mhm. Mm.
Unachiki tattoo?
Mhm.
Tattoo tuseme ni lifestyle yangu. So unachiki tuseme kawe Jones labda uko na diary. Sijui uko na diary ama uko na diary?
Mm.
Una diary?
Niko nayo.
Diary si unajua gani kufanya usoi sahau kitu unadu.
Mm. Yeah.
Ni hadi wewe unajua unasahau wingi ndio maana uko na diary unajuaje?
Mm.
Jo acha niandikie hapa naweza kuja kucheki kama kuna kitu nilisahau ama kitu naweza dai kukumbuka unaona. So kwangu hii ni diary ya kuniambia lifestyle yangu juu mimi ni msahau kusahau sahau.
Mhm. Nimejari hapa kuna two leaves. Hizi ni hizo ni
To lives. Hizi ni weed. Hii ni weed.
so inakumbusha nini?
Weed.
Inakumbusha weed.
Hii weed hii ni part of me.
Mhm.
Yaani nakuonyesha tu mimi ni msetu mabangi. Ina shida, ushinde kutafuta tu sana, unaona?
Eh.
Hii ni part of me, unapata yaani nakuonyesha lifestyle ya, yaani design yangu. Ni kama msema alinipea keja. Alinipea keja design. Nikajiambia huyu nikiwasha bangi akuja kunibishia mlango ataniambia kaa yenyewe hizi tatoliona huku kazi na kaza mtu anakaa mtu sober. So mimi najua ga yenyewe ukinimeet already ushajua kwa akili yako huyu msee anakaa tu hizi vitu.
Mhm.
Tofauti labda ni hii tabia. Tabia tu ndo tofauti yangu. Unaona yenyewe mimi nakaa mbaya but labda tabia ndo tofauti, lakini hizo vitu hizo
Wewe ni mbaya ama ni mzuri?
inalingana na venye at the end of the day tukiachana utajua. Unaona? Nikaa pale nimetoka Dandora. Dandora iko na jina ingine mbaya. Kila msee nikimwambia natoka Dando kama Dando au ogopa na niambia sijui uko sizi kam. Hadi naambia msee aje fanya aje. So unakam kwangu, kam.
Mhm.
So unasema ni kubaya, kam.
Mhm.
Si at the end of the day utatoka.
Yeah.
Sasa enda na Wewe ndio utajua kama ni kubaya ama ni kuzuri. Si at the end of the day utarudi kwenu. Sasa wewe ndio ukiambia waseka ni kubaya ama kuzuri.
Ama kuzuri.
Usisikize hiyo jina. Jina ni juu watu walichachishaga tu kitambo Dandora Dandora. Lakini at the end of the day we come. Si utatoka. Wewe ndio ukijua kama ni kubaya ama kuzuri. Maybe tu ni mentality yako inajua ni kubaya juu ya vile unasikizaga. Lakini na kamigi wase wote washaikam. Wewe jua wanashindaga huko. Ka ule msanii tumepiga na yeye anaitwa Tero Televisa, tumepiga ngoma mingi na yeye. Na Ruiru alikuwa hivyo. Lakini alikaa alijipata sadi anaishi kwangu Dando. Hataki nikurudi kwao. Unapata wiki mzima daily tunaenda Ruiru kuchukua tu magunga, kama tumerudi Dando. Unapata ile magunga Easy.
Magunga ni Magunga ni? Oh.
Easy. Unapata tunaenda tu magunga tunarudi Dando. Ile mbamba juu ya alikam kuelewa si ile mentality. Mentality ni Dando ni kwa hizi unaweza ibiwa, unaona? Lakini we kuja. Ukiibiwa ni ukiambia wasee ni ukweli kuna huwezi ibiwa Jones.
Bahati mbaya.
Mimi naambia ukiibiwa, mimi nimefaa uibiwe. Kwani wewe hizi ni magicians. Ati ataka hivyo ajisemaje ule ni mgeni. Ule ni mgeni.
So wanasemaga wageni vile wanavaa utajua mambo wanatembea.
Ajui. Azi. Hiyo ni hii kitu kufanya tu uogope. Sasa ukikam, si tunakanga base na watu tofauti. Msee amezaliwa Dando, lakini wewe mwenyewe ukipata naye utasema ni yo. Amevaa nguo bagi imefika huku, lakini unapata hiyo ndo lifestyle tu yake, lakini amezaliwa Dando na anakagadi na hao wasee hawa hizi tu hapo, lakini na sisi hatumuonagi kama fala. So hakuna siku yenye utasema ule ni fala. Ni ile wewe unaona mimi unakasa hii Jones nikikuja kwako niibiwe, utanipatia mali yangu hata kama si uliniibia.
Kwani
Mbona nikuje tu hiyo siku tu nimekuja ndo naibiwa?
sababu siku ndio kwa mpanga raid.
Azi, mbona tu hiyo siku nimekaa hiyo siku, mbona isikuwe kesho ama kesho kutwa? Hiyo tu siku nimekaa, najua ngoko ni kubaya, lakini bado nimefika, niko na ni ukweli ni kubaya. Mbona tu hiyo siku nimekaa bado umeniprove right ni kubaya? Wewe ndio umenishikanisha. Hakuna siku tutakuja Dando uibiwe. Utaibiwa juu mwenye amekuita shambiana, ule atumjuu.
Oh, ule msena kamu.
Juu hatujuani Dandora sisi wote, si ndio? Inaweza kuwa Johnson unaishi phase 2. Unaweza kuwa unaishi hapo phase 3. Mbona niko na confidence nikikuibia na niko na confidence. Nikuonyesha na mimi nishapelekwa na rada yako yote, nimeambiwa si wa huko ni fala huyo kwanza huyo hakuna, unaona nishaambiwa. So mimi joga mimi ni utembea na simu yangu area zote. Ni joga area yako nikikuja niibiwe. Wewe mwenye umeniita utanipatia simu yangu. Juu mbona nimeibiwa? Kwani siwezi kuwa naishi huko? Kwani siwezi kuwa nimehamia jana huko? Sinaweza kuwa nimehamia hata jana tu nimeamua acha niishi area yako. Mbona wako na confidence ukiniibia? Wewe ndio umenishikanisha.
Wase wanasemaga vile tu unasema ni mindset ya wase ndio, watu wase wasema Dando ni kubaya. Is it that kuna mathegi wengi ama ni stereotyping?
Unajua Dando, Dando nayo ilikuwa mbaya. Unaona Dando, si ati ile kelele, unaona si shida ni ati ilikuwa mbaya design. Unaona mtu kama mimi kesho nikikuwa Mkristo, hamtaamini. Ah, mwezi. Ndio mkuje kuamini. Inaweza chukua hata 3 years mkisema ngaa Shyboy haiwezi okoka. Ah, hawezi, uongo. Kwa nini? Mshazoea Shyboy mtu madawa huyu wasted huyu anakuwa hivi design. Hadi kesho hadi ni ya mwenyewe ndio nimeamua home nini? Rada yangu rada safi. Hamwezi kubali, itakuwa ngumu unaona? Dando ilikuwa hivyo. Si tukiwa wadogo. Dando unajua zile enzi zenye unapata maboy wanatembea na ma AK, zile enzi zenye sijui unashikwa shikwa ufala hapo juu. Unakumbuka siku hizi kama unusiwe hadi huku. Unajua kitambo ulikuwa unashikwa hivi kitu kwanza umeshikwa hivi Unanusiwa tu huku.
Unanusa vidole?
Siku hizi kaa kuna hizo vako. Siku hizi hata unapata sansi hata unaweza kuona mkatire lakini bora huna na kuacha uwe. Kitambo. Oh, hayo unashikwa hadi kwanza kidole hadi kauja aunuki. Kidole bora imetano unashikwa. Hizo ni zile enzi mavijana walikuwa wabaya. Ni vile Dando ile growing imeuguza. Kuna enzi ilikuwa imeuguza lakini siku hizi hakuna juu. Siku hizi maboi wa saa hii ni ngumu wakunie pale unaambia usikunie pale unaishi. Usiuguze pale unaishi. Kukunia sisi tukisema kukunia ni ile, si unajua mafi tu ni kitu mbaya, kitu chafu. So ukisikia mtu akisema usikunie pale unaishi anakuambia usiharibu pale unaishi ama pale unakulaga. So ni ngumu upate Dando. Ukipata umeibiwa unaweza kuumeibiwa. Either kama hujapeanwa na best yako amesema Jones ni mgeni, wewe umeibiwa na maboi si wa huko.
Oh.
Wewe umeibiwa labda na maboi wamekuja. Vile maboi wa Dando hawezi iba Dando. Unaona wataenda kukunia we. Wataenda we ndo wakuje Dando, hata uguza pale wanalala, unaona? So labda upate kama si ile ya kupangwa, wewe umeibiwa na maboi si wa Dando ama umeibiwa tu na maboi wako njaa. Wale tu umepata nilikuwa tu labda ni siku yako tu, labda tu.
Leo uko umepangiwa ni wewe.
Leo tu ilikuwa tu Mungu amesema, Jones umeamua lili fungu la 10 utoi.
Kaom. So patana na mavijana wako njaa pombe, labda tu hivyo, unaona. Lakini kitu iko ni ati kila place kuna crime. Ni vile tu unapata Kayole, ghetto ziko zimechachisha, lakini nikikwambia Dando kuna wasio, kuna maploti, kuna wasio na parking magari daily, kuna mayo, kuna mafala, kuna wasio wametoka ushago wanaishi huko na tunaishi nao. So ni ile design ya ni mentality. Wewe unaogopa juu unajua. Unajua mtu ametoka ushago ajui Dandora ni mbaya ndio maana ataishi.
Yeah, ndio maana ataishi. Yeah.
Juu yeye ajui hiyo mentality ya juu yeye anajua amekuja Nairobi. Lakini juu wewe mwenyewe unajua ndio unakuwa na fear sana. Lakini hiyo fear inapataga ni fear tu. Ukiibiwa umepangiwa tu hivyo tu, vitu ni mbili sana sana kupangiwa juu siku ya kwanza utaibiwa, labda uziambie au sio wale kusoma. Jones umekuja kama wiki moja, kuna fala tu kwa tu umekusoma tu unaonanga Jones palue ka vitu za labda tu hivyo.
Sasa nikuulize. You as a person, ushajipata umeingia crime?
Mi sasa hiyo seme hiyo ni kama ghetto inakuwaga ni kama kutairi. Inakuwaga kama kutairi. Niseme 90%, tuseme 90% ya mayouth wenye huku wa ghetto, crime ni kama kutairi. Juu umezaliwa kwa crime, umezaliwa kwanza angalia tu environment. Sio huko rado. Sio unaanga vile tu ghetto, hadi wewe mwenyewe ukienda ghetto hata bila kuambia huko utaibiwa, wewe mwenyewe una feeling tu. Unasikia gadi energy ya huko, unasikia energy ya huko si mzuri. Sasa unaona kuna male kama nikiingia base kaa hii najipata gadi mimi najishuku. Kwa nini nasikia energy ya huku ni energy mzuri, ni ya watu fine. Na kuna mali ukienda hadi wewe energy yako unasikia hadi wewe mwenyewe unasikia unaogopa ogopa. Hadi mimi mwenyewe nenda gadi area zingine, ghetto zingine, nasikia hadi energy yangu inakata inaonyesha vile nasikia huko na imezidi crime huko ni ngori. So napataga ghetto 90% sema ya mayouth crime inakuwaga kama ni kama initiation juu pale umezaliwa kitu ya kwanza, pale utaenda shule kitu ya kwanza, umezaliwa ghetto. So kama umezaliwa ghetto ni kuonyesha na wazazi wako wana do. Tuanzie hapo. So shule watakupeleka zile shule hazina do. Kama mimi nilikuwa nasomea shule yenyewe tunalipa dhao kwa mwezi. Tulikuwa tunalea na ni high school.
Aya.
Unaona? Na iko ghetto tunalipa dhao kwa mwezi. So unaona hizo ndio shule tunapelekwa na wazazi. So ukipelekwa utapelekwa unazaliwa na crooked environment, unapelekwa crooked schools. Sawa. Crooked schools unapatana na crooked friends. Hiyo ndo kampani utakuwa. Unaona, sio ati ni kupenda kwako, ni pale umezaliwa kitu ya kwanza shule umepelekwa. Unaona, after hapo high school unaingia, umetoka crooked primary school, grades ni crooked grades. Unajua expect tuko na kitu ya maana, umepelekwa crooked high school. Umepelekwa ile ya mtaa, si tunaziitaga base. Unaona?
Zile shule ziko kwa ploti.
Zile za maploti unapata kasi shule yetu unapata sisi tuko form 4, lakini si shule za mabati. Ulikuwa unapata tuko tumerarua mabati. Juu hapo ukifungua hivi hapo nje ya mabati ni hoteli. Madha fulani alikuwa anatuzia. Ni hoteli, shule yetu sasa imeshikana na hoteli design, mabati ndio imetenganisha mpaka tunairarua design, tunaweza itishia order kwa hiyo mabati. Madha ni mchele ya dhati. Eke unacheki? So umepelekwa crooked school, unacheki? Kama so ukitoka ukipiga hesabu umetoka crooked school, una expect kuwe na a crooked life. Juu mimi naambiaga msee wase wote nilimesoma nilimaliza nao shule. Yenye mimi nimepata nao. Watu wanahangaika.
Mama unajiona huko afadhali.
Mimi nilikuwa afadhali mimi naangalia hivi hadi naona afadhali mimi labda nakaza na talanta, unaona? Juu wenyewe sisi hatukutoka hadi na magrades. Juu mimi hata sikumbuki nilikuwa na sinaga leaving certificate ya form 4 juu nilienda crooked school. Unaona hiyo crooked school unapata kumbe mwenyewe shule alikuwa gata shughuli. Yeye alikuwa alikaa kwa biz. So kumbe hakuturegister. Unajua unaweza register form 4, mtihani itakuja lakini bora ile do ijalipwa results hazitatoka.
Atatoka.
So si tulilipa hadi do, kumbe ule msee alikuwa ni biz, alikulaga do. Lakini although tulifanya hiyo mtihani sisi tulijua rada sa wapi mtihani ingetoka juu hakuna do lilipa. So kuna msee alikuwa na shughuli. So tulienda a crooked school, toka ni crooked grades. Juu hadi hiyo shule hatukuwa tunasoma. Unapata mimi ningeenda hata saa 4 saa 5.
Aya.
Unaona ilikuwa tu sina kwambia mimi nilikuwa na best anaitwa Mbusi, Mbusi pale iko jo, big up siku zote, sijui hata pale yako. Sasa ndio maana nasema tu pale yako tu big up siku zote. Unapata mtu kama Mbusi hadi alikuwa mauru sana, lakini alikuwa ananiambia na prefer kuwa shule kuliko mtaa.
Kuliko kwa mtaa.
Jiulize kwa nini shule ni form. Shule la mama ni unaona kuliko hata kuhata shule. Juu uleza mwe nini saa 5 umeenda. Bora we better late than never.
Yaani bora umeingia shule.
Atumeamka hivi saa 5. Ah, better late than never. Sawa, hata unazingia saa 7 ilikuwa hizo ni shule si tumeishi. So piga hesabu shule kaa hizo ina expect uto watu wanakaaje. Na huko ndo tunafundishwa about life. So unapata shule kaa hizo, mimi nakwambia kutoka form 2 tumezika watu kashi shule yetu tumezika watu wengi form 2 mavijana. Tumezika mavijana wadogo form 2 hadi unaangalia hivi. Wase wengi wamedidi form 2 unashindwa msee anadidia nini? Kwa nini crooked school? Juu hapa kuna yani tuko nikaa tuko base. Kila mtu hiyo sasa hiyo ni environment. So unapata mtu kama mimi, hizo ndo shughuli lazima tu tungepitia crime. Crime tumezifanya tukiwa shule, after shule. Kitu mimi iliniokoa ni mziki. Ngoma ya Kabaridi ndio ilinitoa labda daraani tu. Unaona ili ni expose sana design yenye kila fala kwangu ulikuwa unapata ni fun. Shida ya mziki hadi ule fala unapata la kujua na nakupenda.
Yeah.
Ule mzee mwenye anafaa akulipie nyumba, unapata unamshika hivi, unasikia Shy boy.
Yeah.
Ah, mimi kuna masadi nilikuwa nashindwa, nasikia tu kuuliza mzee, wewe unanipendea nini wewe sasa? Jinsi nashindwa. Wewe unanisikiza. Unaona, So unapata watu kama sisi, mziki ndio labda ilitu change, lakini crime wewe jua 90% daily. Daily hadi sasa tunaongea daily. Watu hadi sasa kwanza imekuwa worse juu sisi ndo wazazi wa saa hii. Sasa unajua ndio imekuwa worse juu sisi ndo crooked parents.
Crooked parent.
Sawa. Piga hesabu sisi ndio wazazi wa saa hii. Ati mimi niko na mtoi mwenye anaingia chuo design, ni parents meeting ikiitwa
Ni wewe umetokea.
baba tazana hapo. Sasa piga hesabu ndio baba wa saa hii, ndio mzazi wa saa hii. Best yangu fulani ndio mzazi wa saa hii. Mwenyewe after parents meeting naweza mwambia tulale hapa choche kwanza tuvute kikitu. Unaona, si ndio watu wazazi wa saa hii. Sasa piga wasee watoto wa saa hii wanakaaje, watoto wetu generation yao. Mimi nakwambia mtu anatoshana hivi Jones, ukikuja kaa ghetto sasa ni kupeleke ghetto kidogo unasikia hadi mtu anatoshana hivi akikwambia cheki ni seti. Mimi mwenyewe naambia goli, kuna watu wale naambia wa seti. Unasikia ndio namwambiaje? Unajua sikuharibika likitoshana na wewe. Mimi mwenyewe namwambia tu mimi mwenyewe siharibika likitoshana na wewe design. Na naelewa juu vitu zimekimbia sana juu ka corona ikikam. Ulisikia watu wangapi walikuwa na mimba? Maform 2s ndio walikuwa. Unakumbuka hizi corona ikianzia venye ndio shule zikuja kufunga venye maform 2s walikuwa na mimba. Piga hesabu ndio wazazi. Tusiangalie kama watoto wa shule. Piga hesabu walikuwa wazazi. Sasa ndio wazazi. Kumaanisha ndio wazazi wa saa hii. Na alikuwa shule. So na expect watoto wao kuaje?
Kuna wasee wanaitwa Hessy na Saigon. Hawa wasee ni wasee real ama ni myth?
Hao ni wase real. Hakuna story ya myth. Hao ni wase real.
Ni masanse ama tu ni maboy wa mtaa?
Hao ni masanse. Ni masanse, sawa, lile design unapata si mageng, unajua shida polisi na waizi ni watu wanajuana. Unaona vile tunakaa hivi Jones? Wajua polisi na mwizi ni watu wanakaa hadi chini, mnachukua mnadistua, sawa. Au ni wasee wanajua na design kama mwizi hakuna gang ajui Saigon ni nani na hakuna gang ajui nani Hessy ni nani.
Kwa hivyo wanajulikana tu, ni wasee wa nje hawajui.
Wanajua nile design, huwezi chachisha, ni kama mimi uniambia nichachishe ni nani? Jioni silali, siwezi lala area yangu. Naona, so kila mtu
Ni mbaya design.
unajua hauwezi anza kuchachisha jina juu wataanza kukuambia story na unajua kasa hii nianze kusema nimeshuko ni nani. Naweza anza kufuatiliwa la proof sijui nini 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 unajua.
Lakini nyinyi nayo mnajua tu ni msee fulani.
Lakini unapataje magengo wanajua. Magengo wabonga nao, unaona? Na kuoga ile design ya unajua mimi nasemaga polisi si mbaya pia. Polisi ni gang ka wewe, ni vile ako na uniform. Unaona? Ni vile ako sheria ndio inamfanya tumuite mrazi. Sheria tu. Lakini ni msee ukibonga naye hivi si ni binadamu ka wewe. Mimi nadhani nimeshikwa mara ngapi liki. Mimi najua mimi nashikagoa na si tuachiliwa, mimi wachiliwa design ya kukuwa tu real. Sasa amenishika na kingua hiyo nini? Kijana ni bangi. Naambie mkubwa. Mimi hata sijajua umetokea wapi. Mimi nilikuwa najua hii area ni rada safi. Sawa. Mimi nilikuwa tu nimejisunda hapa nikajuaje? Ah, hii nyongi nilikuwa na unapata si niko mimi niko jaba mkubwa. Na hii jaba unajuaje tukitema? Lazima kiteme na kitemeo ni vitu mbili. Either mseso ama kiki. Sasa piga hesabu, mimi sina mseso mkubwa. Mimi niko na kikitu. So mimi nilikuwa nimeamuaje? Juu ndio nimetema jaba na mimi nadi yenyewe neno nikado. Sasa nivuta hiki kiki. Unajua mkubwa hata kikuangalia hivi. Unaona kijana yenyewe ni real. Kijana ni pimi pimi. Unajua sanse Atakuwa adui yako juu ya kumpima wazimu. Unajua sanse akikuja kuambiaje hiyo ni bangi, ana expect umwambie ni bangi. Ukianza kumwambia si bangi, umemweka oh, mimi ni mjinga, mimi ni fala. Umemweka kwa hiyo situation ya ukijana na mimi ni fala. Umemweka ni kama ameanza kufanyia hiyo kazi jana. Unaweza pata msee amekaa kwa hii kazi miaka 10. Unadhani wewe ndio wa kwanza kuuliza kama ni bangi? Msee labda hata daily 24/7 anashinda kiuliza watu hivyo. Tena wewe anapata na wewe unaweza kumwambia si bangi. Unataka kufanya nini? Sasa kupiga makofi hapo ngumi nini, lakini akipata tu umpeleki hivi hivi. Ni kadi wewe nikikwambia ukweli Jones unaridhika, unajipata. Lakini nikikudanganya utaleta question nyingine na nyingine na nyingine na nyingine juu ingi. Lakini nikimaliza hiyo ngori na kukubali utajipata uko tu sawa Shyboy, wewe fanya mambo yako. Unaona? So sanse anasemaga si warazi, sheria ndio ufanye kuwa razi, lakini ukiwa real usidanganya sanse. Mimi naambia tu mtu polisi si mtu wa kudanganya. Umeshikwa naye kubali. Ukikubali ndio maliza. Mimi nikubali ngori zote. Mimi hakuna ngori ati zile nishairuka. Mimi nilikuwa nimeshadi nduthi hivi na vest. Namwambia tu ukweli, amenishika na nduthi. Kijana, helmet iko wapi? Nini umevaa hivi? Namwambia mkubwa. Si unaona vile nakaa? Si unajua wasichana huwezi bila hizi lazima. Leo ni siku ya flossing ndio nimeamka saa hii mkubwa, unajua hadi namchangamsha. Ndio hata nimeamka mkubwa. Hadi anauliza na mbona unatetemeka? Labda natetemeka juu labda ya kuogopa, lakini usikie namwambia unajua sijastua. Mimi ni mtu pombe ndio maana sijastua, namweka design ya nakubali tu kila kitu, namuonyesha si ati mimi ni mzuri. Unaona, si ati mimi ni mzuri, lakini tubonge, wewe unataka
Sana nikuulize. Kuna points unapataga vile umesema mfano Mathegi na Makarao wanajuana, si ndio? Kuna point unapata boy ameangushwa nao mahesi, si ndio? Huu angushwa juu ya kupeana ama juu ni pressure imetoka kwa wakubwa?
Inakuga hivi. Mimi inakuga hivi. Unachikika kama useme kama unaangushwa na sanse na kujua ni juu imefika mahali uko na kiburi ama mmoja wenu ameamua kuwa greedy. Unaona, ni kama tu vile mangoi zinauzwa, si ndio? Ndio ufanye kitu illegal na tujuange ati Jones anauzanga mangwai, ni kuonyesha na kila mtu anajua unauza, ni kuonyesha na kuna wase wanakulia kukulia wenyewe wanakupea ruhusa yenye pia sisi tunasema unau. So kuna wase wanakujanga labda mchakaa kwako wenyewe unapiananga labda kila Friday. So inafika ndo siku moja Jones wakuje pia hawa wase unapeanga kitu ndo wakuje kukushika. Nenda siku moja mmoja wenye ameamua kuwa greedy. Kama unawapeaga labda dao kwa wiki, hiyo siku labda wamekuja wamekuambiaje, tumeona ni kama biashara imegrow grow, wewe utakuwa tunakujia dhao ta. Wewe Johnson ni binadamu kawaida, hujaokoka, wewe ni mtu labda madawa, na juu umezoeana na huu mtu. Pia kuzoeana na mtu inafanyaga, ukishazoeana na mtu unaweza muongelesha vile unataka. So juu bado umezoeana na mtu unaanza kumuongelesha vile unataka, unamwambia nini, dhao tatu kwani nakulea, dhao tatu ni mingi, wewe nilikuwa nakupatia dhao. Ukishamuongelesha vibaya atataka kukumbusha pia ni serikali. So wataenda, atakwambia wewe umesema huwezi toa, wao huenda na wanarudi. Wanarudi wakiwa wengi na utachukuliwa. Ukichukuliwa itabaki ukienda huko ufundishwe adabu na ukubali basi hiyo bopta.
Ni ukubali ama utoke busy?
Sasa hiyo tunaongelea biz. Sasa ni same na mwizi. Ni hiyo design. Unajua mimi naambiaga msee, waizi wa udedi ni waizi wa simu, vitu ndogo ndogo. The real thugs hauliwagwi. Unaona, juu sanse ni mtu ako na akili. Akikupata na kisu atakuua, ataona wewe ni muoga. Wewe unaibia watu na kisu, unaua watu na kisu, ni muoga. Si apate mtu ako na bunduki. Apate mwizi wa bunduki. Na seme amemgutuka kibahati mbaya design. Huyo msee ameishi na labda na hiyo kitu. Labda hata amekaa na hiyo kitu miaka 4 hajaishikwa, hajaipatikana. Ndio amekuja ndio sema karao amejua. Hata wajua amekuwa nao miaka 4 ndio wamejua. Wakimpata nayo ni ngumu hata wamuue. Wanaona huyu msee ako na akili. Kai kitu umelima nao miaka 4 na hatujaijua. Na tena kwanza hii ni bunduki. Bunduki unajua ni kitu yenyewe au utaenda kutolea mtu nipe simu. Bunduki watu wanaibaga vitu za maana. Unapata M-Pesa. Unaona hizo ndio unaona banki hizi bwana kisu ni bunduki. So ukiona bunduki hadi sana sana joga wewe unalima do mingi. So hapa vitu ni mbekse beste. Unaona? Tubonge.
Wase usema sana sana kuna time nilikuwa kwa news kwamba makarao wanapatia maboys mabunde, si ndio? Ni true story hizi vitu umezisikia maybe ama tu ni kuwekelewa?
Sisi tunasema aje? Sisi sema Mimi sijaiona. Mimi sijaiona polisi akipatia mwizi.
Ama tuzime kamera.
Ah, tusizime hata kamera. Mimi sijaiona polisi akipea mwizi bunduki. Sijaiona. Lakini bunduki zimetengenezewa nani? Hizo ndio vitu mtu labda mtu kama mimi naweza jiuliza. Naweza jiuliza by the way nataka bunduki. Mimi sasa kama mimi sasa nikitaka bunduki ndaendea bunduki wapi? Mimi sijui Johnson unakakula bunduki. Au kai, si ndio?
Hapana we.
So siwezi endea mtu tu yoyote sijui bunduki. Bunduki unajua kitu kwanza bunduki imetengenezewa nani? So tunaweza sema ni myth ama ni fact, hatujui. Lakini kitu ya kwanza mimi nikijiangalia na akili yangu na naweza jiuliza yenyewe hizi bunduki at the first place zinatengenezwa kina nani?
Makara.
Na zinafikia aje mraia? So kuna snitch kwa hiyo department basi. Zinafikia aje mraia basi? So mimi sijaiona zikipeana, sijui, lakini nikiangalia kwa akili yangu naweza jiuliza swali kaa hiyo. Hazijatengenezewa mraia, zinafikia aje mraia? Hivyo. Either labda zinaangukaga kibahati mbaya, mtu anapatana vile unaokotaga 50 unaona kwani mtu anaweza okota kitu. Labda hivyo uniambie labda zinaangukanga, lakini kimimi nitajiuliza tu hivyo. Hazitengenezewangi raia. So kaa wenye zi utengenezewa zitatufikia aje?
Kuna wase wengi wame hide behind certain businesses kusafisha rada. So unapata mfano Shyboy kwa music ndio wasijue shughuli yako ya usiku maybe. Ni vitu zinafanyika kwa mtaa kiukweli, si ndio? Unakutana na boy tu fulani ameng'ara, yani mchana ako tu sawa, lakini usiku ako shughuli.
Ndio hiyo. Si ati uongo. Sa mtu kama huyo ukipata maboy mtu mwenye anang'ara mchana na naiba usiku, huyo ni msanii mjanja. Huyo ni mwizi. Huyo ni mwizi alimaliza form 4 akapata da. Huyo ni mwizi mjanja mwenye anajua mind game. Anajua ku relate. Huyo ni msee anajua ku cover his tracks. Na si uongo, si ukuwa juu ni wengi huo ukuwa. Kama ingine nilikuwa naambiaga interview fulani nasema kama ile ya Johnson unapata tu na msee hata ujui. Wanakuanzia tu, ulikuwa unafanya bibi yangu.
We?
Na kwa tu normal, sawa. Na anaanza kukupiga mbele ya mraia. Mpaka inabaki inafika mahali mraia inamsaidia kukupiga. Na ni kuibiwa unaibiwa.
Na aya.
Sawa. Nile design tunaonaje? Labda hiyo mlengo umekaa mtu umeona, hiyo ni Sanka. Hiyo nao tunajuaje Jones hiyo ni Sanka. Hiyo ni Jones, hiyo nao ni Sanka. Unaona? So unapata tumeonaje juu ni asubuhi ni mwato, tunaona ukienda umeenda. So itatokaje hapo kwa hiyo shingo? Sasa inatoka design ya tunakujua.
Oh, wana kuwekelea kwanza uongo fulani.
Na hiyo kwa kile inakujaga. Ile ushisikie tu, ushipata tu mtu vile unaweza convince tu msee. So ushi confess hadi msee, hadi uko short na hadi unamsimamisha unaonekana kulenga na kulengi. Sasa unasimamisha good design yenye pia umechanganyikiwa juu pia wewe uko kwa ile design ya unaonekana mnajuana mamjuani. Juu kuja kuulize, kwani rado ulidhani tutapatana? Ulidhani tutapatana? Unashindwa. No msee nani? Na hiyo masaa ana create chaos. Sasa tena kwamba kuzuri ana create design, mraia watajuaje ako na maneno na wewe. Na masaa ukienda kujitetea kidevu, ukienda kujitetea ngumi, ukienda kujitetea mawe, ukienda kujitetea ati ukienda kumuuliza wewe ni na poof, wewe ni na poof. Juu hataki pia uchanganishe mraia. At the end of the day umeibiwa. Oh, hii ndio simu mno unaongea na manzi yangu na poof. Unapata hadi mraia yuko, utachana bibi ya wenyewe. Unashindwa bibi ya wenyewe ameibiwa. Bibi wenyewe mgeni naibiwa chiki.
Bro, hii ni Nairobi tu hii moja.
Hii moja. So sikikaa hiyo ni kitu mimi nimewitness hivi na macho yangu na singewahi ingililia juu mimi ni youth. Unajua shida hiyo ndio shida ya society. Mlifanya kila youth anakaa dingo design. Situation kaa hii tushaikuwa na situation design tungeokolea msee lakini hatungeingilia juu hizo enzi pia sisi tulikuwa vijana design ingekaa tuko pamoja na yeye, lakini umeona scenario leo tumeona ule msee hadi msee anajaribu kujitetea, mimi nimetoka recruit, nilikuwa nimetoka huko juu kujaribu recruit wapi pi sawa. At the end of the day ndio huyo msee anaweza kusemaje alikuwa hadi na kisu ameitupa pale. Mraia ndio nienda kinapata kisu ya huku ninapata akumbe msee tunagombanisha ni kuibiwa na ibiwa. Sawa, huyo boy alikuwa anaibiwa kutoka hapo. Sasa alikufa hapo tukiona TV na macho. Unaona? Lakini zikuwa design yenyewe alikuwa sha corrupt mraia, imeingia box hadi inagombanisha mwenye anaibiwa. So mimi nilikuwa najiambia angekuwa mjanja. Hiyo masaa alikuwa sha convince kila umati huyu msee alikuwa na bibi yake, hiyo ndo masaa angeenda. Lakini juu aliona za mraia kwa pande yake akaamua kuinsist. Mungu ni nani? Alipata yule msee victim opportunity tu kiasi ya kujieleza, ametupa kisu pale hivyo tu. Kisu kupatikana msee kutoka.
Sasa nikuulize, reform.
Wase wa youth wa mtaani wenye wako kwa crime wanafaa kupiga reform, si ndio? Hii reform inapatikanaje? Ni jobs zipatikane kwanza ndio watu waache crime ama ni aje?
Hivyo vile umesema. Mimi nasemaga na akili yangu, tuseme na akili yangu. Hawezi amka tu siku moja. Sawa. Hawezi amka tu siku moja uambie msee reform. Sawa. Niupatie msee shughuli ya kufanya. Juu nilikuwa nasema example ya John Saini, nikiwa class yetu mlikuwa mnatuma success card.
Ehe.
Success card ilikuwa ikifika, manti zangu sio wamenitumia na manko budangu, ilikuwa mimi nikifungua success nikose pesa. Nitupanishe na huu.
Watupa.
Nikifungua nikose pesa na tu, nilikuwa nikipata pesa nasoma hadi nikicheka. Naona du mse kitu ameniambia hard work nini nini, kwa nini? Sasa crime iko hivyo. Ukosa kupatia mtu kazi uanze kumwambia story na kureform. Best hiyo ni kelele. Juu advice imlipii nyumba. Hiyo advice hizi mpatia chakula. Na unasikia an angry man, an hungry man is an angry man. Umse hadi wewe sasa ukionja hautataka kujua. Akili yako itaiwakigi. Utafanya kitu unasikia desperate situation will take desperate measures.
Measures.
So hiyo ndio in ghetto mse akiwa desperate, desperate measures kwao ni crime. Madem umalaya. So boy atakuwa mwizi, dem ataenda kuuza. Ghetto hivyo ndio inakuwa, hizo ndio desperate measures sote. So hapa hivi kitu tunaweza fanya tu labda tu kazi. Kama kuna kazi best, hatuwezi danganyana na story ya kureform. Ah, walai hakuna, hakuna. Ni upate mse biz, walai bila biz. Hiyo ni success haina do ndani.
So hiyo ni kama kusema crime haiwezi isha because job pia hakuna country yetu.
Na hizi hiyo ndio hiyo. So na pia so politicians, unaona kama maandamano ilikuwa na magunzi, walitoa wapi magunzi? Ghetto. Kwa nini hakuna kazi? Au walienda kuambiaje kuna kazi? Kazi ni gani? Kupewa rungu.
So kazi bora unalipwa wewe ni kazi.
Kwao ghetto kikam inakuwa kazi bora ni kazi. Bora umesema useme wizi, ukisema wa John Said ukuje useme ati sijui Shaibu kuna mtu ametuibia, unaweza pata maboy, tunaweza patia kazi ya kuziendea. Utasema kazi, utasema nataka maboy waende kupiga mwenye aliniibia walete hizo vitu. Utasema unaweza nitafutia maboy tunaweza patia kazi. So tutakununa hiyo jina kazi. So au ma politician wakikam ghetto, crime kwao inakuwaga kazi. Kwa nini? Wanajua kuna kazi. Ndio maana wataambia maboi tunawaletea crime, watakuja kuambia tunawapatia kazi ya kwenda kupiga.
So mimi leo nikikaa mtaa nataka sema maboy kama mbao tuende tuvurugane mahali na kama mtu na niko na wera.
Niko na wera hivyo tu. Hiyo wera unajua obvious mtu kwa kusema uko na wera si already tunajua juu ya vile tumelelewa, tunajua ile shughuli gani. Utasikia tu tumekwambia vitu akili zetu mindset yetu imezoea, utasikia maboi tu vile wamezoea. Utatumochoa nini? Do ngapi? Akona nini? So unapata already wewe si mtu kama mimi si ndo already umehook up na endo nikupeleke kwa maboi. Mimi nishakwambia maboi uambie utawamochoa, uambiaje huo mse tunaendea kuna maasset. Ndio wasifikirie do unawapea kama ama utawapea tao tao, wasifikirie tao, wafikirie hizo asset.
So unamaanisha mfano kama hao magunzo kamtao waliambiwa sitawapatia punch punch, lakini unaweza mkaiba mashop.
Huko utajirea. So huwezi huo boy unadhani ati boy amke juu ya pancha madhao. Boy anapata hiyo dhao akiwa amekaa. Hata bila kwenda hiyo wizi anapata.
Yeah.
So ndio unakaa mimi useme mtaa. Unajua ndio nakwambia environment. Ukikaa ghetto ndio tola yenyewe ghetto kuna kuwaga na story tofauti na hapa town. Vile tu hapa town unaona story, ndio maana ukiona mghetto, nikikuja nikileta mghetto kwako hata unanika kwa mbinguni. Kwa nini? Kutoka azaliwe hadi afike hapo, yeye ameishi na vitu negative kuwahusu. Ameishi kujua watu matajiri ni mamblena, au si watu pendi, au ameishi na hiyo negative, ana pose vile mtu tajiri amepewa vitu negative about ghetto.
Okay.
Umeona? So unapata mtu kama mghetto ukimuonyesha kitu kama hiyo, unaona gani big deal. Unaona gani kitu big, unaona? Yeye kuna ile mentality ya nini tunauaua na turu.
Kwa inakuwa simple hivyo.
Kwa kile yake ni hii kuwaua na turudi. Yaani ukiona vile inasemangwa, hauwezi ona big deal. Kama mimi sasa uniambia nataka maboy, kwa nini mimi naenda base kusema nini? Mimi naenda kwa mbebe cheki mabesti, usikiaje?
Yeah.
Kuna shughuli Jones ameniitia sawa. Amedai kila mtu bob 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 bob, kila mtoto kwa melewa sawa. Ni shughuli ya kuua tumerudi. Unasikiaje? Ah, ni fala tu fulani. Mimi ndiye simple. So pia watachukulia simple juu hivyo ndo maisha yao imekuwa kutoka zalio.
Yeah.
Kuonyesha kila kitu ni simple. Ndio maana yeye ni mwizi na zipata simple.
Kila kitu amezoea kuonyeshwa ni simple. Nice, nini shughuli ya kuisha kuua watu na kurudi. Tulaila kuona design yako kile kile unaona yenyewe ni kuna tuka tumerudi, hakuna shughuli mbili, bob mbili imeingia labda mabarabara na kidogo umemwambia usikiwa mseko na mbulu sijui tatu sijui nini nini.
Mabarebare mbio mbio tumerudi.
Kwa kile kile umemweka hata siangalie hiyo dola mpe au ni ile mbulu.
Ile mbulu sasa ndio kila kitu.
Usikia ati sijui kuna Samsung inakaje. So una hizo ni za kufanya ku divert, asione do, asione punch ni kidogo, asione hiyo town kidogo, aone aje kuna Samsung, kuna sijui TV, kuna nini, kuna maase tu mwambia mwezi kosa maase kadhaa mnaweza jirea. Unaona? Hiyo so umeiweka design, mimi nawaambia nimeiweka simpler mpaka wanaona ni simple. Lakini at the end of the day akose maremu watatu.
Ni kweli.
Hiyo kusema sijui tena tu wewe turudi kosi sijui watu watatu walibakia huko sijui kulihusu. Watu waangaliagi kuhusu, watu waangaliagi ati sijui kunaweza enda kuibako, watu waangaliagi ati yenyewe unaweza enda kwa Jones upate au kuona ma CCTV. Labda Jones uko gadi na kabata na hapa chini ufinya tu hivi badi siao. Unaona hawezi jua, unaona unaona ni kuenda kita kurudi tu.
Na kurudi. So about your music. Wewe ni msanii. Ile ngoma yako big ni gani? Ile yenye wewe ukikaa unasema hii ndio ile yenyewe.
Bigi yenye me hit.
Mama, kuna ile ngoma hata kama haijahit wewe una feel yenyewe hii ndio ngoma big kwangu.
Mi ngoma yenye yuko imenibamba inaitwa Nimefume. Hiyo ni bamba juu ya mistari zake. Mimi mwenyewe nikijisikiza nijiuliza nilifikiria nini. Ni unaona ni kama niko nimekaa.
Hebu tuendelee.
Inaendaga nina lines mimi ni preacher, silver ilifanya nipate manzi gold digger, lele na vakondo kwa mkono akipiga finga, miku confess father akapiga binja. Nimenyanya ka warning ya danger, nashika tu madhao mapancha chia Mayweather, dawa ya baridi koko single verse sweater, paka pendi maji na ukikashika ni weta. Ati nilipenda ni design ni big hadi nimesahau yani. Lakini nasikia nimesahau. Lakini angalia hiyo ni bamba juu hadi mimi mwenyewe nishindogo nilimedi nini. Naona ni kama nilikuwa nimejam, naona gani kali naandika kama nimekasirika tu yani. Hiyo ni bamba juu nijaribu kuleta hiyo vibe na kataa. Unajua shida ya ngoma ni spiritual design, ujongi kikam.
Yeah.
Unajaribu ngadi labda ile stingo inashindwa nini nini nilifikiriaga hapa design najaribu ikam. Inaitwa Nimefume.
So kwa platform zako pale nakupatikana nani?
Ame unaweza nipata tu kama Shyboy Ghetto Tycoon platform zote kani YouTube, TikTok, Instagram, X, Shyboy Ghetto Tycoon.
Umesema wasiogope mtaa.
Usiogope mtaani, mentality ni kama tu vile mtu mwenye ataona tu hii video, kuna mtoto ataona yeye yenyewe kijana si mbaya ama kwenye ataona mimi ni mbaya, unaona ni hiyo design. Mtaani hivi vile inakaa. Hivi ndo mtaa inakaa, lakini kibonga ni hivyo. Hivi ndo mtaa inakaa lakini kibonga ni hivyo, inalingana inabongaje. Kaoa mtu.
Kawam. Sika baridi.
Kaoa mtu haina mambo mengi. Kaoa.
Hapo sawa.